Mafunzo haya ya mifumo ya usimamizi wa rasilimali fedha ambayo yatachukua takriban siku 5 yatawashirikisha wataalamu ambao wanatumia mifumo hiyo, wakiwemo wataalamu wa uhasibu, manunuzi na mipango, na idadi yao mko 76. Na lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo katika maeneo ya utendaji kazi ili muweze kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi, hususani eneo nyeti la udhibiti na usimamizi wa rasilimali fedha. Mshiriki wa mafunzo, baada ya maelezo haya ya utangulizi, nitumie fursa hii kusisitiza mambo machache yanayohusu suala la usimamizi wa rasilimali fedha. Kama ambavyo sote tunafahamu kwamba serikali imekuwa ikitenga na kutoa fedha kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali ikiwemo utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini vile vile jeshi limekuwa likizalisha fedha kutokana na vyanzo mbalimbali vya ndani ikiwemo usimamizi wa miradi ya ubunifu ambayo imekuwa ikianzishwa katika vituo vyote vya Jeshi la Magereza mikoani.
Ambayo lengo lake ni kuwajengea uwezo watendaji ambao kama mnavyofahamu ni maelekezo ya serikali kwamba utendaji wetu ulenge kutumia mifumo. Kwa hiyo mko hapa kwa ajili ya kupata hayo mafunzo, na mafunzo yanalenga katika maeneo hayo ambayo yanahusiana moja kwa moja na taaluma yenu, kwa maana ya wahasibu, maboharia na watu wa mipango. Tumeona wote mwepo hapa kwa lengo la kujenga uelewa wa pamoja ili katika utendaji wetu tuweze kwenda vizuri. Afande mgeni rasmi, naomba pia nimshukuru Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka kwa kuridhia kutoa kibali cha kufanya mafunzo haya.
Tuweze kwenda kwa pamoja. Lakini eneo lingine ni kuhakikisha pamoja na mifumo kuangalia undani wa miongozo mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa kutoka makao makuu kwenda kwenye maeneo ya mikoa, magereza yetu na vituo vingine, kuona namna gani utekelezaji unafanyika.
Ambazo kupitia mafunzo na warsha na mikutano kama hii tunawakumbusha na kuwajengea uwezo, ambapo imekuwa ni jukumu endelevu kwamba tunawajengea uwezo waweze kuelewa, na kwa sababu mfumo kila siku unazidi kuboreshwa, na lengo ni kuwajengea uweza, na kupitia kujengea uweza itapunguza changamoto ambazo zinakutana.